Nasoma Yohana sura ya 8 mstari wake wa kwanza hadi 11. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakijaribu ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke akasimama katikati. Yesu akajinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona maandiko yanatuambia ya kwamba ni wakati Yesu Kristo anafundisha, ni wakati Yesu Kristo yuko katika hekalu, watu wakapigwa injili, watu wakafundishwa, watu wakasomeshwa, watu wakabarikiwa. Lakini ilipofika jioni tu wakafanya nini? Watu wakasema pana, muda umeenda Bwana, acha kwanza nikimbilie familia. Wengine muda umeenda, acha nikimbilie watoto. Wengine muda umeenda, acha kwanza niende kulala. Watu wote wakaenda kila mtu manyumbani mwao. Lakini Yesu akatoka hapo akaenda wapi? Akaenda mlimani, kwenye mlima wa Mizeituni, akakesha huko akiwaombea wagonjwa, akiwaombea watasa, akiwaombea waliofungwa, akiwaombea watu wengi, akiongea labda na Baba, akifanya mifungo ili aje kutenda kazi nzuri kesho yake. Na watu wameondoka. Asubuhi ilipofika, Yesu akatoka mlimani. Yesu alipotoka mlimani hakusema hata nipitie mahali fulani. Biblia haijasema nipitie kwenye mto Ninawi, nipitie kwenye mahali fulani nioge. Anasema akatoka mlimani straight away akakimbilia wapi? Hekaluni. Hilo inaonyesha jinsi gani Yesu alihangaika kwa ajili ya roho yako. Hiyo inaonyesha jinsi gani Yesu alitaabika hapa duniani, ambaye ni Mungu aliyekuumba akakubali kujishusha kwa viwango vya chini ili uwe huru, ili uokolewe, ili umrudie tena. Mtu kutoka kukesha kwenye milima, alafu asubuhi yake anakimbilia hekalu ili aje kuomba, kuhubiri na kufundisha makutano. Asubuhi ikafika, akaingia katika hekalu. Watu wakasema, yule Yesu atakuja tena, hata tukimbilie tena hekaluni. Walipokwenda hekaluni wakakuta tayari Yesu Kristo yuko pale. Wengine wakajaa, watu wakajaa, watu wakajaa, Yesu akaanza kuwafundisha. Yesu akaanza kuwapaza neno, kuwafundisha habari njema ya ufalme wa Mungu. Watu labda walibarikiwa, watu labda walijazwa nguvu za ajabu, lakini ghafla tu wakati Yesu yuko katika nini, mafundisho yake, milango ikafunguka pale. Ni nini? Yesu ndiyo. Ni sisi Wafarisayo, ni sisi waandishi. Ndiyo, kuna nini? Mbona mimi nafundisha? Hatutaki hivyo Bwana. Waache hao kwanza tumalizane na hili. Kuna nini? Huyo mwanamke unaomuona tuko naye hapa, Amefumaniwa katika uzinzi. Ndiyo, lakini unakuja unaona niko madhabahuni bwana, nafundisha somo hapa. Na tunataka kwanza wachane kwanza. Unaweza ukatupatia dakika 20 tuongee kwanza, tumalizane na hili, maana na hili nalo ni fundisho labda waliongea havimo ndani ya Biblia, naongea kwa jinsi ya wanadamu. Mafarisayo, Yesu akasema basi nawasikiliza. Huyu mwanamke tulimkuta amefumaniwa akizini. Na katika Torati, Musa alituamuru ya kwamba wanawake kama hao, wanawake wa namna hii, wazinifu, wapigwe kwa mawe. Lakini kabla hatujawapiga kwa mawe, tunakuja kwako wewe mwalimu wa injili hili ambalo unakuja kutufanyia ma correction, unasema nini wewe Yesu? Lakini Biblia ikamalizia ikaweka wazi ya kwamba yote walioyafanya na kumuuliza hivyo ili wapate njia ya kuweza kukamata Yesu Kristo. Maana alikuwa anawasumbua Wafarisayo. Yesu Kristo aliwatesa. Yesu Kristo alifundisha mafundisho ya kuweka wazi, na wao hawataki mambo ya waziwazi. Sasa tufanye nini huyu mtu tushitaki ili afe? Na saa bado ilikuwa kufikia, wakamwendea Yesu Kristo. Yesu Kristo aliposikia hivyo, akainama zake chini, akaanza kuandika. Akaanza kuandika. Akaanza kuandika. Yesu Kristo alipoendelea kuandika, wakazidi kumhoji, bwana, kwani hutusikii? Haya yote ambayo tumekuuliza hapa, kwani hutusikii? Tunahitaji jibu kutoka kwako mwalimu. Mwalimu Yesu Kristo akasimama. Akasema, ndiyo, jibu langu ni hili. Yoyote asiyekuwa na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kufanya nini? Kumpiga mwanamke huyu jiwe. Yesu Kristo akaacha tena, akaanza kuandika chini. Wakati anaandika chini, wakafunuliwa dhambi zao wote. Lakini the way dhambi zao zilivyofunuliwa, zilifunuliwa kuanzia juu, zikawa zinashuka shuka kulingana na title hadi muumini wa mwisho alikuwa kwenye kundi hilo. Wote wakasambaratika, wote wakaondoka. Ghafla Yesu akainama, akasimama, akaangalia upande wa kulia, upande wa kulia, upande wa kulia, kuna wa kulia na wa kushoto, hakuna mtu ambaye anasimama pale tofauti na yule mwanamke. Akakuta mwanamke yuko pale katikati pale alipokuwa anawekwa. Akamuuliza mwanamke, wako wapi hao washitaki wako? Akasema hakuna bwana. Je, hawakuona kosa kama wewe uko na hatia? Hapana, sijui. Wakaenda zao. Ndio. Na mimi nakwambia ili shauri langu kwa mwanamke, nenda lakini sikuhukumu, nenda lakini usitende dhambi tena. Mwanamke akaenda. Sasa kosa gani ambalo Wafarisayo walikuwa nalo? Ili kwanza tuseme huyo mwanamke amefumaniwa na mwanamume, lazima pawepo mwanamume na mwanamke, sivyo? Wote waletwe barazani, yaseme ya kwamba hawa watu wawili tumewakamata wakizini. Kwa torati yetu sisi inasema kuwaua watu kama hawa. Kosa la Wafarisayo ya kwanza ilikuwa ni kuvunja torati. Waliacha mwanamke, wale kama walienda kumfumania kweli, labda walikuta yule mwanamume ni tajiri, akawapatia pesa, akasema msinifanyie hivyo bwana, mambo ya aibu haya, chukua dola 5, dola 20, chukua wana kule wanaita dinari, pesa za Israel, chukua dinari 20, kama ni dinari kama shekeli, chukua shekeli 20, chukua shekeli 100. Pesa hizo za wakati hizo, Mafarisayo waliokamata yule kijana yule mwanaume wakamficha. Ama labda alikuwa ni mfarisayo mwenzao, akasema tunajua leo ni farisayo, wewe ni mwalimu, wewe ni fulani, lakini baki tubebe huyu mwanamke. Wakambeba mwanamke. Kwa hiyo wamevunja torati wao wenyewe. Walipokwenda kwa Yesu Kristo, labda dhamiri zikaja katika kichwa chao, tuliacha mwanamume na torati inasema wote wawili wauawe. Wakaona hata na wao hawastahili kumpiga yule mwanamke mawe, kwa sababu na wao walifanya kosa, ijapokuwa ni makosa tofauti. Mwanamke alizini, wao walificha mwanamume. Mwanamke alizini, wao wanafanya makosa mengine katika makanisa yao. Ndivyo ilivyo katika viongozi wa makanisa, ndivyo ilivyo katika waongozi wa makanisa. Mkubwa akitenda kazi kosa, tutafute eneo ya kuliongelea ili kosa, twende kwenye baraza, twende kwenye hekalu, tufanye meeting ya viongozi eh?
Kidogo mtu fulani, mtoto kitoa mwenye ana cheo yoyote katika kanisa, kosa likifanywa, bishop, mwalimu wa kanisa alisimama hapa, fulani amefanya hiki, ndio maana tumuone, fulani ameenda vile, ndio maana kosa zao ambao hawana watetezi zinawekwa wazi, wanaibishwa hadharani katika kanisa na kuonekana labda wao ndio wakosaji wa hali ya juu. Lakini na wale wanaofanya hivyo kusema makosa ya wengine katika kanisa kwa kuficha makosa yao, na wao wana dhamiri zao ndani yao zinawaambia na wewe ni malaya, na wewe ni mchawi. Hata kama unasema maneno mazuri, lakini ujue wewe ni mchawi. Hata kama unahubiri hapa, lakini ujue wewe ni mchawi. Wakaondoka. Acha kwanza tuangalie, soma Walawi 20 mstari wake wa 10. Tuone Torati ya Musa inatuambia nini na Torati ya Mafarisayo inatuambia nini. Walawi, mambo ya Walawi yani 20 mstari wake wa 10. Tayari? Mambo ya Walawi 20, nimekupatia mavesi zote ili usome uwe tayari. Wakati unamaliza vesi moja unaingia tayari, unaacha naandaa kitabu kingine ili utakapoambiliwa usitafute tafute. Acha nisome basi kama haijafika. Mimi nishafika tayari. Tayari? Aya, acha nisome. Acha nisome. Na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, na yeye azinie na mke wa jirani yake. Yaani mtu hapa ana represent mwanamume. Mtu azinie na mtu mwingine, samani, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine. Yaani kwa lugha nyingine, mwanamume anayezini na mke wa mwanamume mwingine. Ndio tafsiri nyingine hiyo. Na yeye azinie na mke, yani mwanamume anaozini na mwanamke wa jirani yake. Ndiyo, mtu mume, yani mwanamume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Torati ya Musa inasema wote wawili watauawa. Torati ya Wafarisayo katika Yohana inasema, Torati ya Musa inasema mwanamke kama huyo, hawakuleta mwanamume. Torati ya Musa inatuambia mwanamke azinie na mwanamume azinie, wote wawili wapigwe kwa mawe wote. Lakini Torati ya Wafarisayo alipokwenda kujaribu Yesu Kristo anasema mwanamke, Torati imeturuhusu kuwapiga mawe wanawake wa namna hii. Torati ya Musa inasema mwanamume na mwanamke wote wanaozini wapigwe kwa mawe, wauawe na wafe. Kwa hiyo kosa la Mafarisayo hapo, walivunja Torati, lakini bado walikwenda kwa hukumu, walikwenda kwa mwanamke, wanachukua mwanamke eti ahukumiwe, eti aibishwe katika hekalu. Wakati huu Yesu anafundisha. Wakati huo Yesu anafundisha. Acha tuangalie wa Yohana 8 hapa. Yohana 8 mstari wake wa 12 hadi 20 hadi 31 samahani. 8:12 21 anasema hivi. 8:12 34 anasema hivi. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. Mafarisayo hao waliokwenda kwa Yesu Kristo kumjaribu Yesu Kristo, kumtega, na hapa tena wakaonekana. Yesu anasema, mimi ndiye nuru ya ulimwengu huu. Hakuna yeyote ambaye atakaa katika nuru kama hajaniaminia mimi. Mimi ni nuru ya kila mtu. Mimi ni nuru ya ulimwengu. Munikubali mimi, muje kwangu mimi, kwa maana hakuna mtu yeyote atakayekaa gizani anapokuwa na mimi. Wafarisayo Na wao walikuwa hapo wakati Yesu tena anafundisha. Wakasema, Yesu Kristo ndiyo. Wewe kwa nini unajishuhudia peke yako? Wewe kwa nini unafanya hayo mambo yako kila wakati mimi, kila saa mimi? Ushuhuda wako si kweli kwa sababu unajishuhudia mwenyewe, hatukutaki. Ndiyo, lakini kwa jinsi ninavyosema na mimi nasema hivi, mimi ni nuru ya ulimwengu. Hakuna yeyote, mtu yeyote atakayekuja hapa kuingia mbinguni ama kuishi katika dunia hii bila mimi, afu akasema yuko nuruni. Ukikataa Yesu Kristo unaishi gizani. Unakataa Yesu Kristo unaishi gizani, na siku ya mwisho giza litakumeza, maana giza ni sura mbaya kabisa, hukumu. Wafarisayo wakakataa. Kwa nini walikataa Yesu kama si nuru, ya kuwa si nuru? Walisema ushuhuda wako si kweli, kwa maana wewe Yesu Kristo unajishuhudia mwenyewe. Yesu Kristo akashuka na maandiko akatuambia nini hapa mstari wa 13 wa 4 14 akasema, Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua amjui nilikotoka. Samani, kwa sababu ushuhuda wangu ndiyo kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi amjui nilikotoka wala niendako. Ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili. Mimi sihukumu mtu, nami nijapo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliye nipeleka. Yesu Kristo anawaambia. Wao wanasema hatutaki kusikia ushuhuda wako Yesu Kristo, kwa sababu unajishuhudia mwenyewe. Ushuhuda wako si kweli. Yesu akasema ni sawa, kwa kulingana na ninyi, kwa mtazamo wenu, kwa jinsi ninavyojiona ninyi, ninavyoniona ninyi, sawa, jinsi ninavyosema na naaminia. Lakini ijapokuwa kama mimi Yesu Kristo najishuhudia mwenyewe, mjue ya kwamba ushuhuda wangu ni kweli, ya kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, na anayenikataa anakataa nuru yake. Maana unatembea, unaweza ukawa katika dunia hii, unaweza ukatembea katika dunia hii ukaenda bila Yesu, ukazani uko nuruni, umefika eneo anaweka light hizi, hapa kuna nuru, lakini katika ulimwengu wa roho uko katika giza. Ukaenda ukaingia Brisbane City usiku, ukaona nuru inawaka, ukasema hakika hapa kuna nuru kabisa, unaweza ukaokota sindano. Lakini katika ulimwengu wa roho, kwa sababu umeasi Yesu Kristo, unatembea gizani. Yesu Kristo akasema yeyote anayetaka kutembea kwenye nuru katika ulimwengu wa roho, huyo analazimika kuniaminia mimi kama mwokozi wake, mimi kama Bwana wake, mimi kama muumba wake, mimi kama mwanzilishi wake. Tofauti na hivyo, ninyi mnaenda kuzimu. Farisayo akasema, ushuhuda wako hatuutaki, hatuuamini, maana wajishuhudia mwenyewe. Ni ingawa najishuhudia mwenyewe. Yesu anasema ingawa nayasema hapa mwenyewe, lakini najua nilikotoka. Ninyi hamjui nilikotoka. Tena najua ninakoenda. Ninyi hamjui ninakoenda. Mimi Yesu Kristo ni wa juu, ninyi ni wa chini. Unaona? Yeye ni wa juu, mimi ni wa chini. Yesu Kristo ni wa juu, Mafarisayo waliokataa ni wa chini. Ninyi hamjui ninakoenda na hamjui nilikotoka, lakini ushuhuda wangu ni wa kweli, ingawa nayasema haya kwa sababu kuna aliyenipeleka. Kuna aliyenipeleka. Acha tushuke na maandiko. Kuna aliye akasema, ninyi mwahukumu, 15, ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi sihukumu mtu. Akasema hivi, Mafarisayo hapo walileta mwanamke, sivyo? Wakahukumu, wakaacha mwanamume. Wewe ni Farisayo mwenzetu bwana, kaa hapo tubebe hiki kwa kufuata mambo ya mwili. Tunaweza tukawa ndani ya kanisa na wachungaji hawa, tukiwa wachungaji Warundi na Wabembe, tuko katika kanisa moja ama Kongomani, Tukiona opportunity imekuja kusema tunatafuta mtu atakayetuongoza katika nyimbo, Wabembe wanakaa katika eneo yao, wachungaji wa Wafuleru wanakaa katika eneo yao, wachungaji wa Warundi wanakaa katika eneo yao. Nataka wewe fulani ukae pale, wanataka wewe, wanaangalia mambo ya mwili. Tunaweza tukatembea kama Mkongomani na Mrundi, Mzungu na Mfuleru, Mzungu akajiona yeye ni sawa kushinda Mwafrika, Mwafrika akaona ama Mfuleru akaona yeye ni sawa kushinda Mnyarwanda. Tunahukumu kwa macho ya kimwili, lakini yeye Yesu anasema ninyi mwahukumu na hukumu yenu ni ya mwili, lakini mimi si hukumu. Lakini ijapokuwa mimi nikisema na hukumu, hukumu yangu siyo kama ya kwenu. Hukumu yangu ni ya kweli, kwa sababu mimi siko peke yangu, niko na yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipelekwa na Yesu na Mungu. Kwa hiyo ushuhuda wake haukuwa tu wa mtu mmoja, ulikuwa na watu, yeye anayojishuhudia na yeye Mungu aliyempeleka. 17, najua tuishi hapo. Akasema tena, katika Torati yenu imeandikwa kwamba ushuhuda wa watu wawili ni kweli. 18, mimi ndimi ninayejishuhudia mwenyewe. Akakubali. Na naye baba yangu, naye baba aliyenipeleka ananishuhudia. Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Wakamwambia, yuko wapi baba yako? Yesu akafanya nini? Akawajibu, mimi amnijui, wala baba yangu amjui.
Jibu.
Kama ngalinijua mimi, ngalinjua na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona? Ushuhuda mnaukataa. Mimi ni nuru. Hatutaki wewe Yesu Kristo, unajishuhudia mwenyewe. Akasema niko na aliyenipeleka ambaye ni baba yangu aliyenipeleka. Kwa hiyo mimi najishuhudia hapa. Unaweza ukafanya effect fulani, effect fulani inakutokea katika maisha, ama inanitokea katika maisha, nikasimama hapa kushuhudia wengine, na wewe uko kwa sababu uliona ile event ukaenda Brisbane kuambia watu wengine kule, sivyo? Kule niliona fulani Joe alipona kwenye gari ajali ya gari, na mimi hapa nawaambia wengine nimepona katika ajali ya gari. Sasa Mungu Yesu anajishuhudia, mimi ndiye nuru, lakini kuna mwingine anayemshuhudia huyu Yesu ya kwamba ndiye yeye, mumkubali huyu ndiye mwanangu, mumpende huyu ndiye mwanangu, ndiye Yesu. Ni nani? Ni Mungu Baba. Wakasema, e Bwana, sisi tunajua baba yako Maria, mama yako Maria, baba yako Yusufu. Huyu baba yako unayemsema yuko wapi? Yesu akasema, ninyi mimi mwenyewe hamnijui, mnataka kujua baba? Mngalinijua mimi na mngelijua na baba yangu. Kwanza ili uanze kujua Mungu wa mbinguni, unahitaji kumwamini Yesu Kristo kama ni nuru, kama ni Mwokozi, kama ni Mungu, kama ni kila kitu. Ndipo hapo utaanza maswali kusema, Baba Mungu, nashangaa, naomba unipatie hiki. Kwanza umwamini, umjue Yesu Kristo. Unaweza ukabaki na kuomba Mungu wa Isaka na Ibrahimu, Jehova Yahweh, nakupenda, lakini Mungu Yesu anasema mimi ni nuru. Kwa hiyo ukitaka kutembea katika nuru na kumjua baba yangu, unahitaji kwanza kukubali mimi niliyekuwa nuru, Yesu Kristo. Na wewe unasema mimi naaminia Yesu Kristo ni prophet, si mwana wa Mungu. Lakini mimi naaminia pia Muhammad ni prophet, sio mwana wa Mungu, lakini naaminia Mungu yupo. Na nasali Mungu, lakini nasali Muhammad. Nasali Mungu, lakini nasali Muhammad. Yesu Kristo anasema hawa wote ni wanyang'anyi. Mimi ni nuru, muniamini mimi, mimi ni nuru, munikubali mimi, kwa maana yeyote anayenikubali, yoyote anayeliamini jina langu, huyu hatatembea gizani tena, amekuwa katika nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanaenda Baba Mungu, wanakataa Yesu Kristo. Wengine wanaenda Baba Bikira Maria, Mama Bikira Maria, tuombee rehema kwa huyu Yesu Kristo. Lakini hapo anasema Yesu Kristo si nuru. Ushuhuda wako si kweli. Unajishuhudia mwenyewe. Na Yesu Kristo anajaribu kutuelezea, anajaribu kutupatia maneno ya kutulea kwamba ndio, hata kama ushuhuda wangu na kuambia mimi ni nuru, nasema kwa upande wangu mimi mwenyewe, lakini ni kweli, niaminini Naja kwa kuokoa, naja kuwapatia nuru, sitaki kuishi muishi katika giza. Bwana, baba yako ni nani? Mngalinijua mimi, mngalinijua na baba yangu. Kwa sababu hamnijui, hamwezi mkamjua baba yangu. Haleluya. Akasema ni tunashuka ni mstari wa
8.
38. Yesu akasema, basi akawaambia
18.
ya 18, sorry, mstari wa 18, mimi ndimi ninayejishuhudia. Tumeshatoka huko.
19.
Acha tuangalie 19. Na ananishuhudia 19. Akasema basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Baba yangu hamjui. Ni 20. Maneno hayo aliyasema Yesu alipokuwa akifundisha hekaluni katika chumba cha hazina, wala hakuna mtu aliyemkamata kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Unaona eh? Anafundisha katika hekalu, chumba ya kuwekea hazina. Wachunga hazina hawajui Yesu Kristo. Wachungaji hawajui Yesu Kristo, lakini wanaenda kutoa hazina pale, wanaenda kutoa zaka pale, wanasema sisi ni watakatifu Bwana, sisi ni watu wa Torati Bwana, lakini nuru inawaingilia pale, hawaioni, wako kwenye giza tu. Mungu Ibrahim, Mungu Ibrahim, Isaka na Yakobo, Jehova Yahweh. Ndiyo mambo yamebadilika sasa. Haina haja tena kuomba Mungu Ibrahim, Mungu Isaka na Yakobo. Mungu amekuja na jina lake kamili ya kwamba mimi Yesu Kristo ndiye nuru, nataka sasa niweke ulimwengu nuru, ingiza hiyo itoke. Wakasema Mungu Ibrahim, Mungu Isaka, Mungu Yakobo. Ni sawa mnavyofanya. Huyu ni baba yangu, lakini ili mfike kwa baba yangu, muniamini mimi kwanza. Mkitaka kujua huyu Mungu Isaka wa Ibrahim, niaminie mimi nuru kwanza. Katika chumba cha hazina ambako wakuhani wanakaa hapo, wanachunguza hela ngapi, wanachunguza vitu vingapi, sadaka ngapi zimeingia, lakini wako gizani. Mstari wa 21 akasema, basi akawaambia tena, baada ya kuona labda wamekaa kimya, baada ya kuona labda wamekaa kimya, Yesu akawaingilia, akareply tena akasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Nawaambia mimi ni nuru, mlinikataa. Basi kwa sababu mmenikataa mimi, hamtaki kutembea katika nuru, mnataka kutembea katika giza, naondoka zangu. Yesu Kristo tuambie vizuri. Niliwafundisha hao, nikawapatia maneno yote ya kuonyesha jinsi gani ya kujiaminia mimi ili watembee katika nuru, lakini hawanikubali. Bwana, utakaa eneo ambapo watu hawakusikilizi. Lazima utafunga safari yako kusema mission yangu nimeletwa duniani kuokoa wale ambao watanikataa, basi hakuna shida, hata nisonge mbele. Yesu akasema mimi naondoka zangu, lakini nikiondoka tu mtanitafuta, lakini tena mimi naenda zangu, lakini mjue ninyi mtakufa katika dhambi zenu. Unapokataa Yesu Kristo hauna msamaha wa dhambi, utakuwa bishop, lakini unakataa jina la Yesu Kristo, hauna msamaha wa dhambi, kuzimu inakusubiri. Utakuwa mwimbaji wa kwaya, lakini unakataa jina la Yesu Kristo, anasema naondoka, lakini utakufa kwa dhambi zako. Unasema mimi sitaki mafundisho ya Yesu Kristo Bwana, kwa nini uniambie niache suruali? Utakufa kwa dhambi zako, lakini yeye anaondoka. Mimi Yesu akasema hivi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Azaria akapata Roho Mtakatifu, akaenda kwa Asa, akasema maneno ya Mungu akatoka kwa kinywa cha nabii, he Asa, Mungu yu pamoja naye, mkiwa pamoja naye, mtamtafuta naye ataonekana, msipomtafuta, yani mkimwacha naye atawaacha. Akawahubiri hawa wengine sisi hatukutaka ushuhuda wako, no no no. Mafarisayo wanatetea vyeo tu, hawataki mambo ya nuru nuru, akawekwa wazi, ni vyeo tu. Ndivyo walivyo wengine kwa Wakristo katika kanisa, vyeo tu, mavazi tu.
Ndivyo wengine walivyo katika kanisa, wanajivunia sura na makeup na vitu vya kawaida. Ndivyo wengine walivyo, wamejivunia jengo tu, lakini hawajui Yesu yuko wapi. Yesu anajaribu kuambia, hata kama ulijenga hii nyumba lakini niamini. Mimi ninasifika kwa jumba hili Bwana. Hata kama umejenga, umesoma elimu ya theolojia, lakini fuata mkondo wangu. Mimi nitafuata ya kufundisha theolojia. Yesu akasema nini? Naenda zangu, lakini siku ya mwisho utanitafuta, lakini utakufa kwa dhambi zako, nami niendako ninyi hamwezi kunifikia. Wakashangaa, huyu mtu ni mpumbavu. Maana ukisema anataka kujua, yani mtu anayejua tu ni mtu anayechanganyikiwa na kitu fulani kinamsumbua. Huyu mtu ni nini huyu? Huyu mtu ni mjinga, ni amechanganyikiwa, haieleweki. Maana anasema sisi tuendako, yeye aendako, sisi hatuwezi kufika. Hii ni nini? Huyu mtu anachanganyikiwa. Ndiyo, lakini mjue mtakufa kwa dhambi zenu. Hapa chini sasa 23 akasema, akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Wakashangaa, mimi wa chini. Ukikataa Yesu Kristo wewe ni wa wapi? Wewe ni wa chini. Ukikubali Yesu Kristo wewe ni wa wapi? Wewe ni wa juu. Maana huko juu ndiko anakoishi Yesu Kristo, na huko ndiko alikotuandalia sisi makao ya kukaa. Lakini waliokataa Yesu Kristo maisha yao ni wa chini. Anakufa kidogo mchungaji, anashuka huko chini. Anakufa kidogo mwalimu wa kanisa bila Yesu Kristo, anashuka chini. Muumini na mwingine yeyote aliyekataa Yesu Kristo akifa anashuka chini. Yesu Kristo anasema mimi ni wa juu, ninyi ni wa chini. Mimi si wa ulimwengu huu, ninyi ni wa ulimwengu huu. Akasema hapa 24 akasema, kwa hiyo naliwaambieni ya kwamba mtakufa katika dhambi zenu, kwa sababu msipo sadiki ya kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Unaona? Msipo sadiki kwamba mimi Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu ambaye yule aliyenenwa na manabii katika Agano la Kale, usiponisadiki kwamba mimi ndiye, mtakufa katika dhambi zenu. Najiondekea zangu. Analeta anatuambia Yesu Kristo yuko mbinguni hivi bado ananena hapa. Msiponisadiki mimi leo ya kwamba mimi ndiye mwana wa Mungu, mtakufa kwa dhambi zenu. Naondoka zangu. Mimi niliwaambia kweli, sijaja kuficha. Mimi ni nuru, nakuja kuweka mambo yote kweli. Atakayekaa katika kanisa, lengo la title, lengo nifanikiwe, lengo nipate kile, lengo niwe maarufu. Yesu Kristo anasema utakufa kwa dhambi zako, kwa sababu ya umekosa kumsadiki yeye, utakufa kwa dhambi zako. Yesu Kristo anasema ukikaa ndani ya kanisa unajivunia mavazi, hutaki kusikiliza neno. Neno likihubiriwa unaliteta neno, unateta mchungaji, unadharau mwimbaji, unafanya hiki na kile. Yesu Kristo anasema usiposadiki mimi kwamba ndiye mwana wa Mungu, ile nuru iliyotoka mbinguni, mtakufa kwa dhambi zenu. Basi wakamwambia, unani wewe? Unani wewe? Sasa 25. Unani wewe? Sivyo? Huko 25. Unani wewe? Basi wakamwambia, unani wewe? Kwa sababu gani utuambie sisi tutakufa kwa dhambi zetu kwa sababu hatujakuamini? Wewe Yesu ni nani? Labda alisema na kiburi. Wewe Yesu ni nani? Tunajua ni wewe ni hujasoma, wewe ni mtoto wa seremala, baba yako randambana, wewe ni randambana, mama yako ya hivyo hivyo, hata kwa wajomba wako na wewe maisha ya hivyo hivyo. Sasa leo unatuambia tusipokuabudu wewe, tusipokuamini wewe, tutakufa kwa dhambi zetu. Wewe ni nani? Wakashangaa kuona maskini mtu hajasoma. Ndio hivyo ilivyo tu. Wengine wanadharau watu wa Mungu kwa sababu eti hajasoma kunishinda Bwana. Mimi nina degree, yeye ana certificate. Hawezi akanifundisha, lakini Yesu huyu anaweka walimu wa filosofia, watu waliojua Torati vizuri, anawaweka chini ya mamlaka. Akwambia mtakufa kwa dhambi zenu usiponisadiki. Wewe ni nani wa kutuambia mambo hayo? Ewe Yesu, tuambie. Yesu akasema nini? 25. Yesu akawaambia, hasa mimi ni neno lilo hilo ninalowaambia.
Ya kwamba utakufa kwa dhambi zako usiposadiki, ya kwamba utakufa unapozini kutoka nje ya ndoa, ya kwamba utakufa unapokosa kulisadiki kwamba mimi ni nuru. Ushuhuda ninaokuambia ndiyo neno, na neno ninalokuletea ndiyo Yesu Kristo. Walitaka kujua wewe ni nani, akasema mimi ndiye hilo neno ninalokuambia, munisadiki mimi. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno akavaa mwili akafanyika kuwa mwanadamu. Ndiye Yesu yule yule ambaye anatuambia ya kwamba tusipoliamini jina lake, kweli sisi ni wafu katika dhambi zetu. Tusipokubali kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, kweli sisi ni wafu katika dhambi zetu. Yesu akatuambia msipolisadiki ndio mtakufa kwa dhambi zenu. Yesu, wewe maskini, wewe mtoto wa randambao wa seremala, wewe ni nani? Mimi ni hilo neno unaloliweka kifuani. Ukiliamini hilo neno unakubali mimi tayari. Ukilikubali hilo neno na kuliweka katika kanisa, nitakuwa hapo. Hakuna haja ya kwenda kwa bishop eti nataka kile na kile, nitakuwa hapo. Ukiliamini hili neno ambalo nalisoma hapa ya kwamba tulisadiki mwana wa Mungu Yesu Kristo, hakuna haja ya kupiga simu Afrika eti baba hiki na kile na kile. Baba Yesu anasema nitakuwa hapo. Mimi ni lile neno ninaloambia. Yesu ni neno, kanisa ni neno. Ukitaka kutembea maisha salama katika huduma, weka neno la Yesu Kristo ili usife na dhambi zako. Haleluya Bwana. Tuko kwenye 25. Akasema 26. Ninayo mengi ya kushuhudia, ninayo mengi ya kusema na kuhukumu juu yenu, lakini yeye alinipeleka ni kweli, nami niliyoyasadiki kwake ndiyo nini? Ndiyo ninenayo katika ulimwengu. Yote aliyasema Yesu Kristo aliyasema, hata kama alikuwa anaona mambo mengi yanayotendeka, akasema ninayo mengi ya kushuhudia na kuwahukumu ninyi, lakini aliyenipeleka ni ukweli, anaonea huruma, anataka mniaminie, anataka muje kwangu tu, kwa maana lile ninalolisema hapa siliseme kwa nguvu zangu, nasema kwa sababu kuna aliyekuwa nyuma yangu. 27 akasema wala hawakutambua ya kuwa anawatajia Baba. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Sema amen.
Amen.
Neno kubwa tutakapoligusa hapo, mtakaponiinua, niangalie mama yangu, mtakaponiinua ndipo hiyo siku mtatambua, huyu ndiye Yesu Kristo. Kweli huyu ni nuru, kweli huyu ni mwana wa Mungu, kweli huyu ndiye Masihi tulikuwa tunasubiria. Siku mtakaponinua, hasemi kupewa sifa, hasemi kuabudiwa hapa, anasema kuuawa na kutundikwa katika kiti cha enzi cha msalaba, ule mti wa Golgotha. Siku ambayo mtakaponiweka kwenye msalaba, hiyo siku mtaamini ya kwamba mimi ndiyo mwana wa Mungu, ya kwamba neno lolote ninalowaambia silisemi kwa nguvu zangu, kwa akili zangu, kwa elimu yangu. Kuna aliyenipeleka. Lolote alilonifundisha baba yangu ndiyo ninayowaambia. Lolote anayoniambia nilifanya hapa duniani ndiyo ninayowaambia, ya kwamba siku hiyo tuangalie siku ya msalaba. Wakampeleka Yesu Kristo na msalaba hadi Golgotha. Walipofika Golgotha, wakatundika Masihi katika kiti cha enzi, kiti cha msalaba, ule mti wa msalaba ama msalabani. Wakafanya nini? Wakamchoma mkuki mbavuni, damu na maji vikadondoka. Yesu Kristo mida ya saa 6 hivi akataka kukata roho. Alipokata roho, giza ikaingia, ulimwengu ukawa hii ni nini? Pazia la hekalu likapasuka mara mbili. Wakasadiki ni mwana wa Mungu. Yanaandikwa katika Biblia, wanajua Torati na wanajua vitabu vya unabii. Askari aliyekuwa katika chini ya ule msalaba akimlinda Yesu Kristo, alipoona kifo chake akasema, hakika huyu ndiye alikuwa mwana wa Mungu. Wakasadiki. Siku yake ya pili wakasema, Bwana ndio, huyu mtu amekufa sasa.
Twende tukamtoe, twende tukavunje, tukawavunje wale ambao tuliwatundika msalabani miguu ili wafe mapema, kwa maana unapotundikwa msalabani, wakiona unakawia kufa, wanakuja navunja miguu upate maumivu zaidi ufe. Wakafika asubuhi yake labda wakapiga, wakakuta mwizi angalia, wengine mhalifu angalia, wakavunja mguu wa mhalifu wa kwanza, wakavunja mguu wa mhalifu wa pili. Walipofika kwa Yesu Kristo, wakafika wakakuta ameshakufa, hatuwezi tukavunja mguu. Wakasadiki unabii umetimia ya kwamba amewekwa katikati ya wenye wanyang'anyi wawa wawili, na wala mguu wake, mfupa wake hautavunjika. Matayo, Yusufu wa Mathayo, kama Mathayo kama sidanganyiki, Yusufu wa Mathayo akasema, e Bwana, Kaisafa ndiyo, Kayafa ndiyo, naomba mwili wa Yesu Kristo twende nimzike katika kaburi langu. Wakamchukua wakamweka katika jiwe, akasema katika kaburi, wakaweka jiwe eti wanafunzi wasije anukie humo. Akasema hadi wakamzika kabisa Yesu Kristo katika kaburi la mtu tajiri. Wazo lingine likaja kwa wengine wale wale Wafarisayo, makuhani, huyo mtu ni mjanja na wanafunzi wake nao ni wajanja, wasije tukaacha ile kaburi wazi bila kulindwa. Alafu wakaenda kuchukua ule mwili. Alafu baada ya kuchukua ule mwili wakasema huyu mtu amefufuka. Alafu uongo ule wa kwanza ukaja ukawa mbaya kuliko huu wa sasa. Kwa hiyo tufanye nini? Tutume waaskari kule walinde lile geti, walinde lile jiwe, ili watakapofika pale wa mitume wauawe ama wakamatwe wafungwe. Wakalinda askari, wakaenda. Siku ya tatu akapiga story. Siku ya kwanza samani, ya pili story, ya tatu wapo katika usiku, niangalie mama, wanaona mwangaza unatoka kutoka mbinguni ambako mwanadamu hawezi akapaza macho yake. Wakasambaratika kila mtu mahali pake. Wakaona jiwe limeviringishwa na mwana kondoo ametoka akapaa. Askari wakakimbia kwa makuhani na Maherode na wengine huko. Hey, hey, amefufuka, amefufuka. Tuambie, ndiyo tuliona watu wawili wenye mwangaza ambao tuweze tukaelezea, wakaja wakamtoa, lile jiwe likatoka. Sisi hatukuweza kuhesabu lolote tena. Ili sasa ni balaa kweli, amefufuka, ni mwana wa Mungu. Wakajua ili, lakini tutafanya nini ili hawa watu wote wasituone sisi ni wabaya tuliomuua mwana wa Mungu? Cha kwanza cha kufanya ili habari siende mbali, tuue hawa wote wa askari wakauawa. Waovu ndio akili zao, hawataki kujulikana hata ndani ya kanisa. Ukitaka kuwaweka wazi wanakufukuza, ukitaka kuwaweka wazi wanakupa sumu. Waovu ndivyo walivyo, wanataka kitu wabaki kuwa wachungaji wa uongo tu, kumbe ni mchawi. Akiona mwingine anataka kuwa mchungaji anamuua. Waovu ndivyo walivyo. Wakaua wanajeshi, habari sitoki siende. Wakasema hivi sasa ni ajabu, amefufuka, ni mwana wa Mungu, wanasadiki. Lakini wakaficha habari. Hadi leo watu wengine hawajaamini hivyo ya kwamba Yesu Kristo amefufuka. Lakini akakutana na wanafunzi wake na wengine wakafufuka. Siku hiyo Wayahudi wakajua ya kwamba amefufuka, Waroma wakajua ya kwamba amefufuka na ni mwana wa Mungu, kama alivyosema, siku mtakaponiinua ndiyo siku ambayo mtajua ya kwamba mimi ndiye mwana wa Mungu niliyekuja kuokoa. Mimi ndiyo Yesu Kristo Masiya yule niliyekuwa mnamsubiri. Yesu Kristo ni Bwana. Jina lake ndilo linaloweza, linalostahili. Unaona, wakafanya hivyo ili kupotosha ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu Kristo, wasionekane wao ni wabaya. Sema amen. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami. Akasema 28. 28. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami. Unasikia hapa? Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Ukitaka kukaa na Mungu, fanya siku zote yanayompendeza. Weka kanisa lako takatifu. Weka kanisa lako takatifu. Naye alipokwisha kusema hayo, wengi walimwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Anapofundisha mwanaume wa shoka lazima paamini watu Bwana. Wengi wakafanya nini? Wakamwamini Yesu Kristo kuwa ni yule Masaya. Yesu Kristo kumbe ni yule mwana wa Mungu, mkombozi anayekuja kutuokoa. Wakamwamini, wakamwamini, wakamwamini. Sisi tunakupenda Yesu Kristo, ndio. Sisi tunakuamini mwana wa Mungu, ndio. Hatutakubali wakuue, ndio. Hatutakubali wakutukane, ndio. Tumekuwa kondoo zako, ndio. Mnaniamini, ndio. Tunakupenda Yesu Kristo, ndio. Yesu Kristo akasema nimeokota watu wengi. Akasema nimeona watu walionikubali. Akaachana na wale wabishi. Akaachana na wabishi. Akamwambia nendeni huko, nendeni huko, nendeni. Na akaanza kudili na wale waliomkubali, kama yeye ni nuru, kama yeye ni mwana wa Mungu, waliomsadiki. Akageuka. Sikiliza hapa 31. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, ni mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Hey! Kumbe katika kumwamini Yesu Kristo aliishi tu katika kinywa. Tunajiita Wakristo wakita katika kinywa, lakini hatukai katika neno. Haleluya! Bwana Mungu wetu ni mwema mchana wa leo. Tunajiita mimi ni Presbyterian, mimi ni Mbatisti, lakini hatukai katika neno. Katika makanisa yao kuna vichwa vya watu vinatoka damu. Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana. Wengine wanaabudu masanamu na wakiwa katika kanisa wanajiita wachungaji. Oh, na watu wanavyoumia. Haleluya. Tunajiita sisi ni Wakristo lakini hatukai katika neno. Ndio maana tunakwenda kanisani lakini tunabaki kuteta, hatugeuki. Ndio maana tunabaki kanisani lakini tunasa reba kabo sherepa reka boraisa reka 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 reba reka bo reka reka reba reka bo. Haleluya, Bwana wangu ni mwema. Semeni amena wanadamu, semeni amena wanadamu. Haleluya. Oh. Haleluya, haleluya. Haleluya Bwana. Tunakaa katika haleluya. Katika makanisa lakini hatukae katika neno. Unasali wapi? Kwa mchungaji Mrundi. Anaenda kwa sababu ni mchungaji ni Mrundi tu, anarizika hapo. Unasali wapi? Kwa mchungaji Mkongomani. Anaenda kwa sababu ni mchungaji Mkongomani tu, anarizika hapo, lakini hakuna neno. Yesu akasema kama unaniamini, unasema nitakupenda Yesu, nitakufa kwa na wewe, nitakubali kabisa niteseke, wanidharau kwa ajili ya jina lako, mimi na Yesu Kristo, basi hakuna mwingine atakayeniondoa kwako. Yesu Kristo naye anakuangalia maneno yako yote, anakuchambua na kusema, mkitaka kukaa na kuitwa wanafunzi wangu, shikeni neno langu. Mkikaa katika neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Yesu Kristo anasema. Haya ni mafundisho ya mafunuo ya Roho Bwana. Tunakuwa ndani ya kanisa kujivunia mavazi. Mkikaa katika neno mtakuwa wanafunzi wangu. Unaweza ukafanya miaka 500 katika kanisa, lakini kama huna neno, wewe si mwanafunzi wa Yesu Kristo. Unaweza ukajenga makanisa 700, 1000, ukawa na waumini milioni 20, lakini hauko katika neno, wewe si mwanafunzi wa Yesu. Na wote wanaokufuata na milioni na makanisa yote yote inatumbukia kuzimu, maana ninyi ni wa chini, ninyi ni wa ulimwengu. Yesu Kristo anasema yeye ni wa juu, na wale wanaomwamini na wao ni wa juu. Haleluya, Bwana ni mwema mchana wa leo. Akasema hivyo, mkitaka kukaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu. Hapo ndo msingi wa kanisa. Neno likiumba katika kanisa, mtajaa mnakata viuno tu, mnacheza na kuimba. Mimi naimba vizuri, anajivuna, e baba, e baba, e. Oh, anajua kuimba lakini hana neno, ni bure. Anasema Yesu ni kibarekareka. Anasema anayoimba ni mafrufu, anaitwa Pefu, anaitwa Brisbane, anaitwa Adelaide, anaitwa Tumba, lakini hana neno, si mwanafunzi wa Yesu. Mkitaka kuwa wanafunzi, lishike neno langu, mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Akasema nini hapa Bwana wetu Yesu Kristo? Akasema kama mnakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, kama mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, akasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Na hiyo kweli itafanya nini?
Itawaweka huru. Sema kwa sauti kubwa, kwa Bwana hakuna aibu mama. Na hiyo kweli itafanya nini? Itawaweka huru. Kwanza, ili ujue kweli Yesu Kristo, ili uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo, niangalie achana Biblia. Jua neno la Yesu Kristo. Kaa katika kanisa linalofundisha neno la Yesu Kristo. Unafanyika kwanza mwanafunzi wa Yesu Kristo. Pili, baada ya kufundisha maneno ya Yesu Kristo, unaanza kujua kweli. Baada ya kujua kweli, unaanza kuwa huru. Watu wengi wamo ndani ya kanisa lakini watumwa. Watu wengi wanaishi katika dunia wakijiita ni Wakristo. Mimi ni mchungaji lakini ni mtumwa. Watu wengi wako wanajiimba wakawa maarufu, wanafanya mambo makubwa katika uimbaji wa Injili, lakini ni watumwa. Yesu anasema mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi kweli kweli, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Sikiliza jibu hapa, swali la hao wajane. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahim. Sisi ni nini? Tu uzao wake Ibrahim, sivyo eh? Wala hatujawa samahani, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasema mtawekwa huru eh? Sisi ni wazao wa Ibrahimu Bwana, na hatujawahi kuwa watumwa. Niangalie mama, mengine utafuatilia nyumbani kwa YouTube, lakini hapa fuatilia kwanza. Hapa kuna roho wa Bwana. Sisi ni uzao wa Israeli, wa Ibrahim, lakini wewe Yesu Kristo unatuambia tutakuwa watumwa. Lakini tuangalie vizuri, twende nyuma. Walikuwa utumwani Babiloni, walikuwa utumwani Misri, lakini hapa anasema hatujawahi. Kwa nini? Hawa walikuwa ni watoto wa wale waliokuwa utumwani ambao wamekuja kukutana na Yesu Kristo na anawaambia mambo ya kuwekwa huru, lakini walipozaliwa watakuwa watumwa kweli kweli. Sasa kwa nini wewe Yesu unatuambia sisi ni watumwa? Yesu anakuambia utakuwa huru kweli kweli, hutakuwa mtumwa wa chochote. Wewe unasema mimi ni Mbembe, hatujawahi kumilikiwa na Wanyarwanda sisi. Kwa nini unaambia mimi ni Mkongomani ni mtumwa wa Mnyarwanda? Hatujawahi kuwa hivyo sisi. Mimi ni Mwaustralia, hatujawahi kuwa watumwa sisi. Sisi ni Waingereza, hatujawahi kuwa watumwa sisi. Sisi ni Waamerika, hatujawahi kuwa watumwa sisi. Sikiliza jibu la Yesu Kristo. Wao wanaangalia kwa macho ya nyama, Yesu Kristo anaangalia kwa macho ya mwili. Akasema Yesu ya roho sasa. Yesu anaangalia kwa macho ya roho, wao macho ya nyama ya mwili. Yesu 34. Yesu akajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Tunafunika macho. Kila atendaye dhambi ni nani? Kutoka kote huku Yesu anakuja kukumalizia kwamba wewe ukiwa ndani ya kanisa na unatenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, na ili utoke katika giza ya utumwa lazima usadiki Yesu Kristo ni Bwana. Lazima ufundishe mafundisho ya Yesu Kristo. Lazima ufundishwe ukweli ndani ya kanisa ili utoke katika utumwa wa umalaya, ili utoke katika utumwa wa uongo, ili utoke katika utumwa wa mapepo, ili utoke katika utumwa wa uchawi, ili utoke katika utumwa wa umbea. Unahitaji neno liwe ndani yako ili ufanyike mwanafunzi wa Yesu Kristo. Tofauti na hivyo, utakuwa ndani ya kanisa unasema mambo makubwa ya hekima, lakini ni mtumwa wa umbea. Utakuwa ndani ya kanisa unasema mambo makubwa ya ajabu, lakini ni mwongo, mtumwa. Makanisa wengi unaowaona ni watumwa, lakini kila siku Sunday wanaenda na zaka na sadaka. Baba Mungu chukua zaka, Baba Mungu chukua zaka, lakini wanakosa kusadiki Yesu kuwa ni nuru. Lakini wanaenda kwa Mungu, Baba chukua zaka. Wanakosa kusadiki Yesu Kristo ndiye yeye aliyekuja kutuokoa. Hatujapewa jina lingine ambalo litupasalo kutuokoa, only ni jina la Yesu Kristo. Liaminini jina hilo,